Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hello, karibu wapenzi watazamaji wa KTV. Nikwambie tu ni Amida Kabange ambaye siku ya leo nipo uwanjani kwa kuja kushuhudia kidogo baadhi ya mazoezi ya wacheza mpira. Jamani, mimi nashangaa sana siku hizi hata wanawake wanaanza kucheza mpira. Ndio wamenifanya mpaka sasa hivi niko hapa, maana nimeambiwa tu Amida Kabange kuna wanawake siku hizi wanafanya zoezi. Siku hizi wanafanya zoezi, sikuamini, lakini nimekuja uwanjani kushuhudia, nimeona kabisa wako wanafanya zoezi katika uwanja ambao ni hapa Kasenga, uwanja wa Azuri. Wanafanya zoezi kwa nini? Nini hasa ambayo imewasukuma sana mpaka wafanye zoezi katika hii uwanja ya Azuri, na wanalenga nini? Malengo yao nini? Wanatarajia hapo mbeleni wakue vipi? Wapate nini? Haiza kitawasaidia nini katika hii mazoezi ambayo wanafanya? Mimi nawe hatujue, punde kidogo tuendelee kwanza kwa kutizama mazoezi, halafu hapo baadaye tutajua ni kipi hasa ambacho wanakilenga katika hii mazoezi ambayo wanafanya. Mimi sijui timu yao inaitwa nini, ila kwa muda ambao tuko hapa, haiza muda ambao tunashuhudia kile ambacho wanafanya, tutajua nani timu inaitwa nini na tutajua ni kipi ambacho wanakitarajia katika haya mazoezi ambao wanafanya. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kushuhudia kwanza zoezi, halafu baadaye tukutane tena. Asante.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Okay. Badilisha mbele.
Hapana kutembea. Tucheze, tucheze, hapana kutembea. Kiwanja iko kabambi, ifo mnajideplace bana, mnapana pasi za mzuri za kupikiana. Twende huku tufuate ritme huko tuko tunapata.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani umeshashuhudia mazoezi mwanzo hadi mwisho mpaka hapa ambapo tumefikia. Jamani, Nakwambia ni hatari. Yaani hata mimi mwenyewe ndoto yangu ilikuwa siku moja nije uwanjani nicheze mpira, lakini kwa bahati mbaya mwili wenyewe sina, nitachezaje? Lakini cha maajabu nikiwa hapa na wadada wazuri kweli kama unavyoona. Wana sifa zao kama unavyoona. Lakini mtazamaji wangu nataka tujue kwa nini wamejituma kuja hapa? Kwa nini wanafanya hii kazi? Wanalipwa? Inawasaidia nini? Mimi siwezi kujua inawasaidia nini, labda tuulize umoja, baadhi ya umoja watatuambia nini kuhusiana na kazi ambayo wanafanya. Vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Anaitwa nani?
Sandra Lor.
Sandra Lor. Oh my God. Okay. No, nikikuona upo uwanjani unapambana, si ndio? Kwa lengo ipi hasa?
Ya kujua mpira tu. Niko kama wajueze wengine.
Ukiniambia hivyo utanifanya nikuulize maswali mengi. Sandra, niambie kwanza unataka uwe na talent kama nani?
Ronaldo.
Ronaldo.
Ndio.
Kwani yeye ana talent gani?
Ya mzuri tu mimi nafurahia.
Ili umfikie, unatakiwa upambane miaka mingapi? Kwa sababu nadhani umeshavizoea. Unatakiwa upambane miaka mingapi ili umfikie?
Hata 10 hivi.
Sasa 10 si unaenda uzeeni hivi.
Hata.
Nikuulize swali. Hapa mpo uwanjani, nikiwatizama nyinyi wote, hakuna hata mmoja wenu ambaye anavaa viatu. Kasoro dada tu na huyu, wawili tu. Sandra tuambie, na huyo. Asante. Sandra tuambie, ni kwa nini? Kwa nini hivyo? Ndo kawaida ya timu gisi inavyotaka au kuna itilafu kidogo ambayo ipo katikati?
Sio kawaida, ni juu tu tunaivikosa na tunakosa wa kutusutenir.
Kiufupi kuzungumzia hivyo, unazungumzia management hamna. Asante. Wanatuambia kuwa polepole ndo mwendo, haraka haraka ina baraka, si ndio? Tuulizie kiupande wa familia. Upo hapa zoezini saa hizi, nikitazama inakuwa kama ni saa 10, au saa 10 kasoro hivi, si ndio? Na nyumbani unaweza kutuambia umetoka nyumbani, umeshafanya kazi za nyumbani, kuhusu wazazi sasa. Je, wanaruhusu kufanya hii kazi?
Ndio wananiruhusu.
Wanakuruhusu. Sasa uniambie kwanza, unapata nini hapa?
Hapa. Hakuna, napenda tu nijue tu cheza tu kia tufurahisha mwili, c'est tout.
Okay, hapo hapo. Hii mazoezi unafanya siku ngapi? Aidha, na katika siku ambazo unafanya hii mazoezi, unafaidi nini?
Kujua cheza na juu ya mwili vile vyote.
Sasa Sandra, tuambie, mtazamaji wangu anataka kujua unasoma?
Ndio.
Hapo hapo. Unagawaje muda wako? Masomo, kazi za nyumbani, zoezi, unajigawaje?
Kazi ya nyumbani naifaka asubuhi, naenda hiyo hiyo asubuhi kwa masomo, ma partir ya 15 ile nakia kuzoezi.
Asante. Mtazamaji wangu anataka kujua ni wewe ni nani katika hii timu.
Niko captain.
Hey, captain. Umeshaona? Yeye analinda wote ambao wako ndani katika hili timu na anataka kujua timu inaitwa nini.
Kafea.
Kafea. Vipi mtazamaji, unataka kujua kwamba maana ya Kafea ndo nini? Nitakuulizia. Ananiambia hivi anataka kujua Kafea maana yao nini hasa.
Kipaji Football Academy.
Umeelewa eh? Na wewe umeelewa. Okay, twende kiupande wa kuhusu nguo za kuchezea. Navyotazamaga mimi wachezaji uwanjani wanakuwa na sare moja za kufanana. Ila nikiwatazama nyinyi zinachangana changana, yani sitoelewa ni timu mbili tofauti au ni timu yako tu yenyewe alafu ni kwa sababu ya nguo ndo zipo tofauti tofauti.
Ni timu yangu hii yote, useme tu hatuna. Kwanza hizi sama tunavala za bagarso yetu, bale wadogo wadogo haziko hata zetu.
Ina maana unataka kuniambia katika hii timu mna wanaume na wanawake?
Tuko na wanaume ba kidogo wenye nao wanacheza.
I say una mengi sana ya kuzungumza. Niende hapa. Vipi?
Poa.
Sasa mbona nikimbie? Unakimbia nini?
Hakuna.
Au niambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mirabelle.
Anaitwa Rabele. Okay. Rabele, tuambie kwanza kuhusiana na hii timu ambao unacheza ndani. Kiswahili changu kitachanganya maskini.
Nani kundi ambao unacheza ndani, tuambie ni nini hasa ambao unafaidika ndani? Nini hasa unafaidika katika hii kundi?
Nafaidika kwenye mazoezi na vijua kucheza, afu nafaidika mwili kuwa vizuri, afu tena nafaidika kuwa na sifa mingi kwa watu.
I say. Wallahi wasanii wana vipaji vingi sana. Wallahi wanafaidika sifa. Yaani mtu anafaidika sifa na anasema mbele za watu anafaidika sifa. Vizuri kabisa. Aya, na mimi nafaidika sifa kwa mtangazaji. Na mimi sifaidike hivyo. Tuambie kuhusiana na tuseme mfano kakangu anakuja kwenu anasema mimi natafuta mchumba, kwa kuoa. Vipi, unaweza kuwa tayari kuolewa?
Naweza kuwa tayari.
Na unacheza mpira?
Ndio.
Sasa kakangu mimi Hey, kwa nini mzazi?
Na mtoto wa kike. Ndio.
Hey, ni mama kweli.
Ndio.
Hivi sasa huyu mtoto sasa hivi anabaki na nani?
Na wadogo yangu nyumbani.
Ndio anabaki naye. Asante. Yako hiyo kabisa umejitetea. Una mtoto nyumbani, kocha tuambie. Maana unanikwepa kwepa sana. Unajua wewe ndio unabeba hii timu yote, si ndio? Wewe ndio unaibeba. Labda utuambie kwanza, tupe historia kidogo. Kundi imeanzaje mpaka hapa ambapo imefikia? Nini hasa ambacho kinakosekana katika kundi? Kinahitajika nini kiongezeke? Ili mradi kama kuna watu wengine ambao wanaweza wakafata interview ya leo, wajue ni kipi hasa ambacho wanaweza kafanya kwa sababu ya hii timu. Kwanza unaanza, inaitwa nani, inaitwa nini, kwa nini mmeipanga hivyo? Kiufupi kiu.
Timu inaitwa jina ya KFA, yaani Kipaji Football Academy. Tumeipanga hivyo kwa sababu tuinue vipaji ya wakina dada, na tuna mida ya kama miezi 5 tu tokea tumeanza. Kwa sasa tunaona wakina dada wanashika ritme kidogo kidogo, ila management njoo iko chini sana kwa sababu tunakosa watu wa kutusaidia. Tulikuwa tunahitaji support sababu wakina dada wanacheza hawana viatu, pia jezi za kuchezea hawana, wanakoji kwa wanaume. Kwa sababu ya hiyo tulikuwa tunaona tukipata mdhamini akitusaidia tunaweza tukaenda mbali zaidi, kwa sababu tunapenda kukuza vipaji vya kina dada kimpira.
Mpenzi mtazamaji, inahitajika kukuza kipaji ya wabinti wa nyumbani kimpira, na mimi nikiwemo. No, mimi sipo, ila wanataka kukuza kipaji ya mabinti ambao unawaona hapa. Tujiulize mimi na wewe. Mtoto mwanamke ameamka asubuhi, anatoka nyumbani kwao anaenda shule. Akitoka shule anafanya kazi za nyumbani. Baada ya kufanya kazi za nyumbani anakuja uwanjani kwa sababu ya kuja kutafuta kipaji chake kiko wapi. Hakuamua kusoma mpira, no. Bali anaamua kukuza kipaji ambacho anajua amezaliwa nacho. Mimi nina ndoto yangu, naye ana ndoto yake. Kila mtu ana ndoto zake tofauti. Nikuombe mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, utakapofuata interview hii, jamani, uwe na moyo mwema kusema kwa unaweza ukachangia chochote kuhusiana na hii timu ambayo tunakutana nayo sasa hivi hapa uwanjani. Wanajituma, wanapambana. Pamoja wananiambia wanataka wawe akina Messi, sijui Neymar, sijui Di Maria, hao wote siwafahamu, nasikia tu majina. Lakini sasa kipaji chao kitakuwaje wakati hawana manager, hawana support yoyote? Ndio hivyo.
Yeah, management.
Hawana support yoyote, hawana mtu yoyote ambao anawasupport. Kwanza nikuulize, kwa nini unaongelea hawana support yoyote ambayo inawasupport wakati wewe upo? Kwa nini umewachukua wakati unajua huna lolote la kuwasaidia?
Mimi nimewachukua kwa sababu mwezi juzi hapa kulikuwa tournoi ilikuwa inaandaliwa na mwanabunge Richa Espoir. Wakati wamecheza hiyo tournoi ilifikia ukingoni, tukaona hatutaishia pale, inabidi tuendeleshe juu ya kuangalia ile mavipaji yenye ilikuwa hapa. Na ndio maana tuliendelesha tu vile kwa kujikaza kaza mpaka sasa tuko tunajikaza na tuko tunatumainia kama Mungu atatenda kule mbele, tutapata wasaidizi wa kusimamia timu. Mie nasimama hapa kama kocha tu, na mimi ndio kila kitu hapa. Yaani sina kitu. Nawaleta hapa kwanza kwa moyo mgumu, tunasikiana, tunafanya zoezi, tukipata maji wanakunywa, tukikosa haya tunarudi nyumbani.
Na hiyo maji mko mnafanya zoezi hapa ku Azuri, hiyo maji mnaipataje? Ni maji mnatoa nyumbani, mnakuja mnateka kwenye madumu, aidha ni maji za kuuza tu?
Tunaweza tukauza maji ya 1000, wanatumia hayo hayo.
1,000 wakiwa watu wangapi? Maana naona ni wengi sana.
Ni wengi, wako zaidi ya 15 ama 20, ila wanachangia ndogo ndogo kwa sababu ya ugumu wetu tulionao.
Una hela wewe?
Hamna hela.
Ah, unanidanganya.
Hela hamna.
Ah. Sasa wewe umewakamataje na unajua hauna hela? Hapo ndo kunaponiuma sasa.
Tunatumia roho nguvu tu.
Akawa ngumu kivipi? Kwani wewe Yesu sasa?
Kama una 5,000 hapo utasema una hela. Hamna hela ya kuwamiliki hao dada zote hao.
Asante kocha, tuambie ni nini hasa ambao wanaweza kuambia watazamaji ambao wanatutazama ni kipi hasa ambacho wanaweza wakafanya kwa ajili ya hii timu haiza kwa ajili yako?
Sisi tunaomba msaada kwa kila yoyote yule atakayowaona, na hata hii interview ambayo tunapitia leo iwe funzo kwa wakina, tunaweza tukasema hao wachezaji wengine na wadada, tunazidi kuwaalika wakuje.
Wachezaji.
Mungu ndio anapangaka yote, mwenye atapenda kutusaidia akiona hivi atusaidie. Tunaweza tukamshukuru Mungu sana tena zaidi ya sana.
Unajua nini? Mimi sijui vingi sana kuhusiana na mechi, ila nasikiaga kuna makocha tofauti tofauti. Vipi, tuambie kwanza wewe naona nataka uwe kama kocha gani fulani hivi ambaye anaishi nje ya Afrika, nani hasa?
Kwa sasa tuna mkocha ambaye anamiliki timu ya kinadada wa Ufaransa, wanamuita Hervé Renard. Na mimi naweza penda nikuwe na kipaji kama chake.
Aombi karibu.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia mwanzo hadi mwisho kile ambacho wachezaji ambao wako wanafanya zoezi hapa katika uwanja wa Azuhuri, ni kipi ambacho wanazungumza kuhusiana na timu yao. Wanaomba kwako mtazamaji ambao wanatazama, kama wanavyoona wote wako pekwa, hawavai viatu. Sisi wanakosa viatu vya kuvaa. Wana hizi ndala za kuogea maji za nyumbani, wana hizo viatu vya kutokea ndo nasemaga Jumapili wakati wanaenda kanisani kwenye mashow. Ila nani viatu vya kusema eti wanaweza kufanyia zoezi, jamani hawana, maana hawakuwa wanaiandaa kwa sababu walikuwa hawana huo tuseme muda wa kusema kuwa wanaweza kaandaa kila kitu. Na kuna baadhi yao za familia zinaweza zikawa zimewakatalia wasije kufanya zoezi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho wanakipenda na kipo kwenye moyo, pia kimeshatawala kwenye damu, hawawezi wakaacha kwa sababu wanakipenda. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV unavyonitazama sasa hivi, nikuombe kama ombi kwa niaba ya wachezaji na upendo, mimi Amida Kabange naomba kwako mpenzi mtazamaji, ukiwa na chochote ambacho unaweza kachanga katika hili timu ambalo naona hapa, jamani, uwe na moyo mwema basi tuwasaidie ili kwa kukuza vipaji vyao. Kesho kesho yake waje waseme fulani ndo alitumaga tunatoka, fulani ndo alitumaga tunakuwa hivi. Itapendeza sana. Tusisapoti tu wajane, tusisapoti tu mayatima. Jamani, tusapoti na vipaji vya nyumbani. Yote ni moja, yote hapa ni hapa hapa nyumbani kwetu. Asante sana mpenzi mtazamaji, nikwambie tu nilianza na wewe mwanzo hadi mwisho. Hapa ambapo nimefikia nafunga ukingoni. Kumbuka Amida Kabange ndo anakuletea interview ya leo, nyuma kamera niko naye Juma Rajabu, na anaendelea kufanya utone zaidi. Asante pia na bye, kwa heri.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.